الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى بفعل ما أمركم به وبالابتعاد عما نهاكم عنه، فإنكم في شهر التقوى. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلني وإياكم من عباده المتقين. Enyi Waislamu waja wa Allah, tumche Allah azza wa jal kwa kuyatekeleza yale aliyotuamrisha na kuyaacha yale aliyotukataza, kwani hakika mwezi tulio ndani yake ni mwezi wa uchamungu. Anasema Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah azza wa jalla, ili muwe wacha Mungu. Tunamuomba Allah azza wa jalla biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula, usimalizike mwezi mtukufu wa Ramadhan isipokuwa ametuandika miongoni mwa waja wake wacha Mungu. Ayuha almuslimuna ibadallah, fi aljum'ati almadhiya wa nahnu fi awakhir shahr Sha'ban kunna nas'alu Allah azza wa jalla an yuballighana Ramadan. Ni Ijumaa tu iliyopita tukiwa tuko mwishoni mwa mwezi wa Sha'ban, tulikuwa tunamwomba Allah azza wa jalla atufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Wa nahnu al'an wa fi awwal jum'atin min Ramadan qad adrakna Ramadan bifadlillah wa mannihi wa tawfiqihi. Na tayari hivi sasa tukiwa kwenye Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan, Ni ishara kwamba tayari tumesha udiriki mwezi wa Ramadhan. Falhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma walhamdulillah ala bulughi shahri Ramadhan. Tunamhimidi na kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema hii ya kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika ni fakhri kwa Muislamu aliyechaguliwa na Allah azza wa jalla, Allah akaendelea kumpa uhai na pumzi, afya na uzima mpaka akaudiriki mwezi wa Ramadhan, akaanza kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, akaanza kufanya khairati mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hongera kwako ewe Muislamu, na muombe Allah azza wa jalla akudumishe na neema ya siha na afya na akupe taufiki ya kuendelea kufanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika kuidiriki Ramadhan na kuyafunga masiku ya Ramadhan ni neema ambayo haifananishwi na neema nyingi. Fafi riwayati Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kullu amali ibn adam yudha'af alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin. Qala Allah ta'ala illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Anasema alayhi salatu wassalam, kullu amali ibn adam yudha'af, kila khairi anayoifanya mwanadamu inaweza kuongezewa katika malipo. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, kwa jema moja Allah anaweza akakulipa 10 mfano wake. Ila 700 dhifin, na Allah anaweza kukuongezea mpaka mara 700, na Allah anamuongezea zaidi ya hapo amtakaye. Qala Allah ta'ala, Allah anasema illa sawm, isipokuwa ibada ya funga. Fa innahu li, ibada hiyo ni yangu mimi tu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye mlipaji wa ibada ya funga. Ma maana hadha alkalam? Nini maana ya maneno haya? Sema utakavyosema, nukuu utakavyonukuu, lakini mwisho wa siku maneno haya yanaonyesha ukubwa wa malipo kwenye ibada ya funga, kwenye ibada ya saum. Na hivi sasa tayari tuko ndani ya mwezi wa saum. Ja'alani Allahu wa iyyakum min al-maqbulin. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa nahnu fi awwal jum'atin min Ramadan, tukiwa tuko ndani ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, falna'lam anna ayyama hadha ash-shahr kama qala Allah ta'ala ayyaman ma'dudat, tutambue kwamba masiku ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kama alivyosema Allah azza wa jalla, ni masiku machache. Falnahfadh anfusana 'anil haram wa amma la yaliqu bisiyam, ni wajibu kwa kila Muislamu ailinde nafsi yake asijiingize katika mambo ya haram, na ailinde saumu yake asiyafanye mambo ambayo yatakwenda kuiharibu na kuiporomosha na kuinyima fadhila saumu yake. Qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, idha sumt falyasum sam'uk wa basaruk wa lisanuk 'an al-kadhib wal haram wa da'a adha al-jar وليكن عليك وقار وسكينة يوم صومك ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. Anasema Jabir ibn Abdullah akituhusia Waislamu tulioingia ndani ya mwezi wa saum, idha sumt, unapoamka ile hali umefunga, falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuk, basi vile vile yafunge masikio yako, yafunge macho yako, ufunge ulimi wako, uache kufanya mambo ya haram na uache kudanganya. Wadaa adhal jar, lakini pia epuka kumuudhi jirani yako. Waliyakun alayka waqarun wa sakina, na ile siku ambayo umefunga uwe mpole, uwe mtulivu. Wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, na wala usiifanye siku uliyofunga ni sawa na siku ambayo hujafunga. Hii ni nasaha kutoka kwa mmoja miongoni mwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhina samu wa dhaqu ladhata as-sawm, wanafunzi ambao walifunga wakapata ladha ya kufunga. Wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam ambao waliidiriki miezi kadhaa ya Ramadhan wakapata ladha ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam ambao walizifunga Ramadhani walizozifunga kama walivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika ni watu wa kuhusudiwa, ni watu wa kuonewa choyo, ni watu wa kuigwa jinsi walivyoifunga Ramadhan kama alivyoelekeza Allah azza wa jal na kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa nahnu fi shahri sawm, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa saum, mwezi wa funga, kuna mengi ya kutanabihishana, kuzinduana, kuelekezana, lakini madamu ndiyo tuko ndani ya kumi la mwisho, pamoja na kuwa masiku ya mwezi wa Ramadhani yanaenda kasi. Leo ni Ramadhani ya tano, bimaana kumi la kwanza tayari tunamaliza nusu yake ya kwanza, tunaelekea kwenye nusu ya pili ya kumi la kwanza. Hii ni ishara kwamba kama linavyomalizika kumi la kwanza, vile vile litamalizika kumi la pili na litamalizika kumi la tatu na la mwisho. Hatimaye mwezi adhim, mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Qur'an uwe tayari umeshatuacha, ili tusiingie katika wale waliokula hasara. Baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia, kwani hakika Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kutangaza hasara kubwa kwa watu kadhaa. Miongoni mwa hao akasema alayhi salatu wassalam, raghima anfu mri'in adraka Ramadan hatta insalakh wa lam yughfar lah. Amekula hasara, tena hasara isiyo mfano, mtu ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhan mwanzo mpaka mwisho, lakini bakti unamalizika mwezi wa Ramadhan ile hali yeye bado hajasamehewa madhambi yake. Huyu amekula hasara. Allah asitujalie miongoni mwao, bali tunaendelea kumwomba Allah azza wa jal atusamehe madhambi yetu makubwa kwa madogo tunayoyajua na tusiyoyajua. Lakini ni lipi la kuzingatia ili Muislamu uitambue thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na uyatumie vizuri masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Jambo muhimu na kuu la kuzingatia ni kuutumia vizuri muda wako, ni kuutumia vizuri wakati wako. Hebu mpaka Ramadhani ya leo jifanyie hata tathmini ndogo. Zimemalizika siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni faida gani? Au siku 5, ni faida gani umepata ndani ya hizi siku 5? Ni kheri gani umeifanya ndani ya hizi siku 5? Je, ndani ya hizi siku 5 kuna mabadiliko yoyote katika maisha yako? Au wewe ndio Hassan yule yule wa kabla ya Ramadhan, ndio Hussein yule yule wa kabla ya Ramadhan, ndio Suleiman yule yule wa kabla ya Ramadhan, ndio Fatima yule yule wa kabla ya Ramadhan? Au umebadilika? Kama umebadilika, falhamdulillah, Allah kudumishe katika hayo mabadiliko ya kheri. Lakini kama bado hujabadilika, basi bado unayo fursa ya kufanya mabadiliko kwa maksudi, kwani bado mwezi wa Ramadhani ungali mwanzoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza tutumie umri wetu vizuri, na maana ya himizo hili ni pamoja na kutumia vizuri fursa tunazozipata. Fa innal furas la tatakarrar, kwani hakika siku zote fursa huwa hazijikariri. Yasikilize kwa mazingatio maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema, ightanim khamsan qabla khamsin, yatumie vizuri mambo matano kabla hayajatokea matano mengine ya kukuondolea haya matano ya kwanza. Yatumie vizuri mambo matano unayokuwa nayo kabla hayajaja matano ya kinyume chake ambayo yatakuja kukuondolea haya matano ambayo ni fursa. La kwanza akasema alayhi salatu wassalam, hayataka kabla mautik, uhai wako kabla ya kifo chako. Uhai wako ndio wakati wako, pumzi zako ndio masaa yako. Uko ndani ya Ramadhan, ni fursa nyingine ya uhai. Tumia fursa hii ya Ramadhan kabla hujaipoteza kwa kuyapoteza maisha. Fa inna daqata qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani, kwani hakika mapigo ya moyo ya kila mwanadamu ni kama vile anamweleza maisha unayoishi ni sekunde tu na dakika. Ni wangapi walitamani kufunga nasi, lakini juzi au kabla ya Ramadhan makazi yao yamebadilika na kuwa ni makaburi. Ni wangapi ambao kwa bahati wameudiriki mwezi wa Ramadhan lakini hawana nguvu ya kufanya ibada yoyote ndani ya Ramadhan. Maisha yao mchana kutwa, usiku kucha ni juu ya vitanda, wanaugulia maumivu ya maradhi. Tunamwomba Allah azza wa jalla, wale walio wagonjwa miongoni mwetu Allah awape siha na afya, ili na wao wapate ladha hii tunayoipata ya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa nayakumbuka maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala aliposema, kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amaluhu wa sara qablahu ila dhulmati al-qabr. Ni wangapi kama sisi waliotamani kuufunga huu mwezi wa Ramadhan? Ni wengi. Fakhanahu amaluhu wa sara qablahu ila dhulmati al-qabr, lakini matamanio yao yakaangukia pabaya, na kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhan wakawa ni katika wakazi wa makaburini. Mimi na wewe Allah ametupa fursa ya uhai, faghtanim hadhihi alfursa wa anta fi Ramadhan, itumie fursa hiyo ukiwa uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bwana Mtume anasema utumie uhai wako kabla ya mauti kukujia, hayataka kabla mauti. Lakini jambo la pili linalotuhimiza tutumie wakati vizuri, anasema alayhi salatu wassalam, sihataka qabla saqamik, tumia vizuri afya yako kabla hujasibiwa na maradhi. Ladha ya salatu tarawih an tusalliha wa anta qa'im, ni uswali ukiwa umesimama. Pamoja na kuwa inafaa kuswali ukiwa umekaa kitako, jaiz, inafaa, lakini ladha ni uswali salata alqiyam wa anta qa'im, ukiwa umesimama. Ni wangapi leo kwa maradhi walionayo, kwa dharura walizonazo, wanatamani na wao wasimame pamoja na wale waliosimama katika safu za salatu tarawih, lakini liajzihim wa maradhihim wa a'dharihim, kwa dharura walizonazo na maradhi walionayo, badala ya kusimama wanakaa ima juu ya viti au wanakaa chini kabisa, wanajihisi kama vile wanakosa ladha ya kisimamo cha salatu tarawih. Wewe miguu yako mizima, tena bado ni kijana, hutaki kupata ladha hii ya kusimama mbele ya Allah azza wa jalla ukiwa katika salatu tarawih. Musiba wayalaha min musiba, huu ni msiba mkubwa, tena ni jambo kubwa sana la kusikitisha. Sihataka qabla saqami, hii maana yake ni utumie vizuri fursa ulionayo. Jambo la tatu, Mtume alayhi salatu wassalam katika kutuhimiza kutumia wakati vizuri akasema, faragha qabla shughli, tumia vizuri faragha ulionayo, wasaa ulionao, muda ulionao, kabla ya kuwa bizi na mambo mengine mbalimbali. Kuna watu wameshughulishwa na hii dunia ndani ya Ramadhan, hawana muda wa kufanya ibada. Anta masha Allah, kazi zako zinakwenda vizuri, biashara zako zinakwenda vizuri, fantashiru zako zinakwenda vizuri, utumie muda wako uliosalia kwenye ibada. Fa innahu qad yati alayka zamanun yushghiluka shaghilu dahr la tajidu waqtan lilibada, kwani huenda yakaja kukusibu mambo, yakaja kukutokea mambo, ukawa unatamani upate walau nisfu saa taftahu fihi mushafa, ufungue msahafu usome Qur'an, kwa shughuli ulizonazo ukaukosa huo muda. Hivi sasa muda unao utumie vizuri. La nne, anatuhusia alayhi salatu wasalam katika namna ya kutumia wakati wetu vizuri, akatwambia shababaka qabla haramik, lakini utumie ujana wako kabla ya kufikia utu uzima. Utu uzima ni maradhi kabla ya maradhi. Wewe madamu ungali kijana, kuna mengi katika ya kheri unaweza kuyafanya, yafanye kabla ya kufikia utu uzima. Hujiwezi, mwili hauna nguvu, Miguu haiwezi kubeba kiwiliwili chako. Huenda unatamani kufanya kheri, lakini kwa uzee huwezi kuzifanya hizo kheri. Wewe ambaye bado ni kijana, tumia vizuri ujana wako. La tano, akatuhusia alayhi salatu wassalam katika namna ya kutumia fursa, akatuambia ghinaka qabla faqrik, utumie vizuri utajiri ulionao kabla hujafilisika, kabla mali haijakukimbia, kabla mali haijakupungukia. Tumia fursa ya mali ulionayo, fanya mambo ya kheri yanayopendwa na Allah azza wa jalla. Wa nahnu fi shahri Ramadan, shahru alkhairat, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, ni mwezi wa kheri. Kama Allah amekujalia katika ibada ambazo unatakiwa uzifanye kwa kasi, ni ibada ya kuwa na mkono mwepesi anaupenda Allah azza wa jalla, mkono wa juu unaohusudiwa na watu wa kheri. Falyadul ulya khairun min alyadu sufla, walyadu ulya hiya almunfiqa wasufla hiya alakhidha. Mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ule utoao na mkono wa chini ni ule upokeao. Mambo matano haya, siri ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza katika haya mambo matano, tutumie fursa tulionayo, tutumie wakati tulionao kabla ya fursa hiyo kutuondoka au kabla ya wakati huo kutuondoka. Hakika kupoteza wakati ndani ya Ramadhani ni hasara isiyokuwa na mfano. Aliwahi kusema mmoja katika wanazuoni waliotangulia, anasema al-umru qasirun fala tuqassirhu bilghafla, umri wako wewe mwanadamu ni mdogo sana, usiendelee kuupunguza kwa kuingia katika kughafilika ukaacha mambo ya kheri, mambo ya taa. Na kwa hakika hasara ya kupoteza muda jinsi ilivyokuwa kubwa haifananishwi hata na kifo. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema daya'u al-waqti ashaddu min al-maut, kupoteza wakati ni jambo baya, ni jambo zito gumu kushinda hata kifo. Kaifa dhalik? Anasema lianna almauta yaqta'uka min ad-dunya. Naam, hii ni kwa sababu unapokufa kifo kinakata mahusiano yako na dunia. Wa daya'u alwaqti yaqta'uka 'anillah, lakini kupoteza wakati kunakata mawasiliano yako baina yako na Mola wako. Daya'u alwaqti yaqta'uka 'anillah, kupoteza wakati kuna kukata na Allah, kuna kuweka mbali na Allah. Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu ta'ala anhu naye anatufundisha thamani na umuhimu wa wakati na kuutumia wakati vizuri katika taa na ibada. Anasema ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Anasema sijawahi kujuta kushinda kuijutia siku ambayo jua la siku hiyo limeshazama, ishara kwamba hiyo siku imekwisha. Naqasa fihi ajali, umri wangu unaendelea kupungua kwa kumalizika hiyo siku. Walam yazdad fihi amali, lakini amali zangu za kheri sijaongeza ndani ya siku hiyo. Ni siku ambayo naijutia sana. Ramadhani ya kwanza umefanya nini? Ulichokifanya cha kujutiwa au cha kufurahiwa? Ramadhani ya pili umefanya nini? Ramadhani ya tatu umefanya nini? Ramadhani ya nne umefanya nini? Na leo ya tano mpaka hivi sasa tangu umeamka, madha amilta min alkhair, ni nini umefanya katika khairi? Ni maswali ambayo majibu yapo kwa kila mmoja wetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، enyi waja wa Allah, tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadihi fi siyam wal qiyam, Katika mwongozo wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, namna gani alikuwa anafunga, namna gani alikuwa anasimama usiku, namna gani alikuwa ni mkarimu mwepesi wa kutoa, namna gani alikuwa anaisoma Qur'an, namna gani alikuwa anafanya khairi zote alizokuwa anazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. قال ابن كثير عليه رحمة الله تعالى: وهذه الآية الكريمة أصل في التأسي به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والاقتداء به في أقواله وأفعاله وسائر أحواله. Aya hii ni msingi madhubuti katika kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kauli zake, matendo yake na hali zake zote kwa ujumla. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiwa tunakumbushana kutumia vizuri wakati wa mwezi wa Ramadhan na kutahadharishana kuupoteza muda ndani ya mwezi wa Ramadhan, kuna mambo mawili matatu ya kuangalia kwa macho mawili au matatu. Ni mambo ambayo tunayafanya sana ndani ya mwezi wa Ramadhan, na hakika mambo haya yanatupotezea muda wetu min haythu la nash'ur, kwa namna ambayo hatujui na wala hatuzingatii. Jambo la kwanza katika mambo ya kuyaepuka ili tusipoteze muda wetu ndani ya mwezi wa Ramadhan, al-israf fi mushahadati at-televizyon fi baramija ghairi mufida wal-ukuf ala mawaqi' at-tawasul al-ijtima'i. Al-israf ni kupitiliza katika kuangalia matv kwenye program ambazo hazina faida na sisi watu wazima kwa watoto. Lakini zaidi ya hapo, al-ukuf ala mawaqi' at-tawasul al-ijtimai, wengine wanakaa itikafu kwenye mitandao ya kijamii, anatoka hapa anakwenda hapa, anatoka huku anakwenda kule, mchana mzima, usiku mzima, ima yuko mbele ya kioo cha TV au yuko mbele ya kioo cha simu yake, anasoma Qur'an, anaangalia mawaidha, abadan, anaangalia mpira, anaangalia hiki, anaangalia kile, mambo ambayo yanampotezea muda wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si vibaya kutumia simu, lakini fima yufid, katika kile ambacho kinakuletea faida. Si vibaya kuangalia TV, lakini fima yanfa, lakini iwe katika kile ambacho kinakuletea manufaa. Usitumie muda wako vibaya ukaumaliza kwenye kuangalia TV na kwenye kuchezea simu, na ikiwezekana hata muda ambao unaingia labda WhatsApp au kwenye mitandao yoyote kwa ajili ya manufaa, pia uwe ni muda maalum, kwamba mimi kuanzia saa 8 mpaka saa 9 nitaona message nilizotumiwa, nitajibu. Kama kuna la kheri nitalisoma, kama kuna la kujibu nitajibu, khalas. Ili watu pia wazoee ratiba yako kwamba huyu ndani ya Ramadhan hata ukimtafuta kwenye WhatsApp, hata kwa lile la kheri, mpaka saa 8, muda wako uliosalia utumie vizuri. Hili ni jambo la kwanza la kuliepuka. Na wale wasiotutakia kheri ndani ya Ramadhan wanaleta program maalum, vipindi maalum special kwa ajili ya Ramadhan. Viwe na kheri basi kwa Ramadhani yetu, vingi ni kwa ajili ya kutupotezea muda wetu. Series mbalimbali zinazinduliwa ndani ya Ramadhan na nyingine zina muonekano wa Kiislamu Islamu hivi, wazee kwa watoto mbele ya TV wanafuatilia series hizo. Zaidi ya hapo, kuna wale wapenzi wa mpira, kila uchao tumewafunga, mmetufunga, tumewanunua, tumewauza, tumewatoa, tumewaingiza. Dakika 90 kuangalia mpira, dakika 90 kabla ya kujadili mpira, dakika 90 baada kujadili mchezo ulivyokwenda. Ayu dhaya'i lilwaqti hadha, ni aina gani ya upotezaji wa wakati huu tunaofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni jambo la kwanza la kuliepuka. Tuwe na tahadhari na TV zetu, tukiangalia tuangalie ya kheri kwa muda mdogo. Tuwe tahadhari na simu zetu, tuzitumie kwa mambo ya kheri kwa kadri ya haja. Jambo la kwanza hili liepuke na kuwa na tahadhari nalo. Jambo la pili katika yale ambayo yanatuharibia muda wetu ndani ya Ramadhan, as-suhbatu su, ni marafiki wabaya ambao hawajui thamani ya Ramadhan Hawajui nini kinatakiwa kifanyike ndani ya Ramadhan. Ukisuhubiana na watu wa sampuli hii, wataifanya Ramadhani kwako kama vile si Ramadhani. Watakupangia hili, wakitoa hili wakuletee hili, wakitoa hili wakuletee lile, ili mradi tu wakushughulishe usifanye kheri ndani ya Ramadhani. Angalia wakusuhubiana naye katika maisha yako yote, lakini angalia zaidi wakusuhubiana naye ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Falmar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Unayemuona atakuvutia kwenye kheri, kaa naye karibu. Unayemuona atakutoa kwenye kheri akupeleke kwenye shari, huyu jitenge naye. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, ishab man yanhaduka halu wa yadulluka ala Allahi maqalu, wala tashab man la yanhaduka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Suhubiana na yule ambaye hali yake inakusogeza kwa Allah, maneno yake yanakuvutia kwa Allah, wala usisuhubiane na yule ambaye hali yake ni kichefuchefu, inakuweka mbali na Allah, na maneno yake ndio yanakufukuza kabisa usiwe karibu na Allah. Usisuhubiane na mtu wa sampuli hiyo. Fasahibu sahib, kwa sababu rafiki ana nguvu ya sumaku. Akiwa ni mwema atakuathiri kwenye wema, akiwa ni muovu pia inatarajiwa atakuathiri kwenye uovu. Al-amru thalith, jambo la tatu na la mwisho kwa munasaba huu la kulichunga lisituharibie ratiba zetu na matumizi ya muda wetu ndani ya Ramadhan. Baramij Ramadhania mudayya lilwaqt. Kuna program maalum zinaanzishwa ndani ya Ramadhan, na lengo ya program hizo ni kupoteza wakati. Na nyingine watu wanasema wazi kabisa kwamba tunafanya kitu fulani kwa ajili ya kupoteza wakati, magharibi ifike twende tukale khalas. Ni kama vile aliyefunga hana anachowaza zaidi ya kula na kunywa. Katika mchana wa Ramadhan anafikiria nini atafanya ili apoteze muda wake. Abadan, hakuna muda wa kupoteza ndani ya Ramadhan, bali dakika unayoipoteza unatakiwa uisikitikie. Lakini leo kwa maksudi pool table zitafufuliwa, watu wakapoteze muda. Drafti zitachorwa na kutengenezwa, watu wakapoteze muda. Karata zitanunuliwa, watu wakapoteze muda. Na kwa masikitiko makubwa, wengi wanaoanzisha programu hizi utakuta ni vijana wenye nguvu zao, wenye uwezo wao wa kufanya ibada, lakini ndio wanaanzisha kwa ubunifu eti program mbalimbali ili wapoteze muda, swaumu na njaa na kiu zisiwabane. Na msiba mkubwa, kuna hizi program za mchana wa Ramadhan, lakini kuna nyingine zimeanzishwa usiku wa Ramadhan. Ni Ramadhani ngapi tunasikia Ramadhan Cup? Juzi wameitangaza Dar es Salaam, sijajua Mwanza mwaka huu ipo au haipo, lakini imekuwa ni kawaida. Hapo hakuna salatu tarawih kwa hao vijana wanaoshiriki kwenye hiyo Ramadhan Cup, na kama tarawih itakuwepo basi ya kuungaunga. Jamani, kweli kama tuna haja ya kuichangamsha mili yetu na kufanya mazoezi, ndiyo katika usiku wa Ramadhan. Tena mara nyingine mpaka kwenye kumi la mwisho, ndiyo kumi la fainali huko. Watu wa kheri wanaitafuta Lailatul Qadri, vijana wanamtafuta mbuzi wa Ramadhan Cup. Fa aina haula min haula? Je, haya ni makundi mawili ambayo yanafanana? Hujakatazwa Muislamu kucheza mpira madamu unazingatia vigezo na masharti, bali umehimizwa ufanye mazoezi uwe fit. Lakini ni muda gani? Ni wakati gani? Kuna lazima jamani ya hizi Ramadhan Cup na mfano wake? Laisa hadha illa idha'atun lilwaqt. Huwezi kusema kwenye hili zaidi ya kuwa ni namna ya kupoteza muda. Tuthamini mwezi wa Ramadhan, tutumie vizuri muda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khitaman, mwisho la kumalizia, katika wema ambao tunatakiwa tukumbushane ndani ya mwezi wa Ramadhan, tusiwaseme vibaya wale ambao labda ni wageni wa Ramadhan. Ndugu zetu katika imani hawakuwa wanaswali kabla ya Ramadhan, hawakuwa wanaonekana kwenye khairi kabla ya Ramadhan, Masha Allah, umeingia mwezi wa Ramadhan, Allah amewapa taufiki wao, imekuwa ni sababu ya misikiti kujaa, wao imekuwa ni sababu ya Waislamu kuonekana kuwa idadi yetu ni kubwa. Alhamdulillah ala dhalik. Tusiwanyoshee vidole vya lawama, tumuombe Allah azza wa jalla awape thabati, wadumu katika njia ya khairi, taa na ibada hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama Allah azza wa jalla amemfungulia mlango wa khairi mja wake, wewe ni nani mpaka ufunge mlango huo na umkatishe tamaa? Fala taghliq baban lilkhairi fatahahu Allahu li'abdin min ibadihi, usiufunge mlango wa khairi ambao Allah azza wa jalla kaufungua kwa mja wake miongoni mwa waja wake. Tumuombe Allah awadumishe pamoja nasi katika khairi hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan, waendelee kubaki katika khairi, waendelee kubaki katika taa. Huenda na saha moja watakayosikia ikawaathiri, huenda neno moja watakalolisikia wakaathiri au likawaathiri. Tusiwakatishe tamaa, bali tuwatie tamaa na tuendelee kuwalea ili wabaki katika kheri hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jalla biasmaihi alhusna wa sifatihi alula aendelee kutupa taufiki kufanya kheri zaidi na zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Allah atupe thabati na tudumishe katika mambo ya kheri. Tunamwomba Allah taqabbal ibada mbalimbali tunazozifanya ndani ya Ramadhan hata baada ya Ramadhan. Kama tunavyomuomba wale walio wagonjwa miongoni mwetu, Allah awaandikie shifa. Wenye changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa ni vikwazo vya wao kufanya kheri ibada, Allah waondoshee vikwazo hivyo. Wenye uzito Allah wafanyie wepesi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يرجو ويدعو المذنب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر صالح أعمالنا. اللهم اجعلنا من المقبولين، اللهم اجعلنا من المقبولين، اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.